Abi, nimekulea katika misingi ya kidini. Abi, wewe haukutakiwa kuweza kuniletea mtu nyumbani kwangu bila kunipa taarifa mimi baba yako kwamba unakuja na mtu. Abi, unakuja na mwanaume na kuniambia baba, nimekuja na mwenzangu. Unamjua huyo mwenzako? Huko mjini kuna watu wanakula watu. Abi, nilikwambia mwanangu ulivyotoka hapa, nikakwambia kabisa kuwa makini na huko unakoenda. Sasa hivi umeenda kubeba mtu, umeniletea, unaniambia baba ni mpenzi, ananipenda sana. Unamjua huyo kijana? Unamjua vizuri ha? Abi, sikatai wewe kupata mwenzio, sikatai kwa sababu ni jambo la heri, lakini hiyo heri tunaiangalia imekujaje mwanangu? Miezi haiwezekani, miezi michache umeshamjua na umeshamleta mpaka nyumbani unapoishi. Nikosea nidhamu, nikunikosea adabu.
Baba, najua kabisa kitu ambacho ulikuwa unaomba kila siku ni nisibebe mimba hapa nyumbani. Baba, mimi namjua, amenisaidia vitu vingi sana. Ni mmoja wa kijana wa hapo ninapofanyia kazi. Nimekuwa naye kwa muda mrefu. Baba, ni miezi michache inaweza kuwa, lakini katika hiyo miezi michache inatuonyesha ni yupi mwanaume wa kweli na yupi ni wa uongo. Baba, najua umenilea kwa tabu sana. Najua tokea mama yangu aondoke katika hii dunia, umekuwa kama baba na pia mama kwangu. Umeweza kunikuza katika makuzi mazuri ya kiimani. Lakini baba, leo nimepata mwenzangu. Nikaona kuliko tuchukuane na kuishi tu kienyeji, nije nikwambie baba yangu kwamba nimepata mwenzangu na aweze kumtambua baba yangu.
Sikatai Abi, mimi nilikutuma ukafanye kazi uweze kunisaidia baba yako. Angalia mazingira ya hapa nyumbani, umeridhika na hapa nyumbani mwanangu eh? Hata pesa umepata miezi mingapi? Unanipa pesa kidogo kidogo. Abi, nilikwambia basi hata uweze kujiwekeza, uweze kuwa na pesa ya kufungua biashara. Abi mwanangu, hizi ndoa unazokimbilia angalia zisize zikakutokea puani. Nakwambia kabisa, nakwambia mwanangu, na wala hata sikufichi. Hasa basi ungekuja peke yako mama, tukakaa tukazungumza kuhusiana na huyu mwenzako, nijue anafanya kazi gani, atakuleaje mnapopata mtoto, ana uwezo wa kumjali na kumtunza huyo mtoto. Abi, unaleta tu mwanaume, yani unakuja kana kwamba yani Abi, Abi mama, Abi mama.
Wow, cheers to my new life. Nimehamia katika nyumba yangu mpya. Kwa heri John katika maisha yako, na kuhakikishia chozi sitolitoa tena kwa ajili yako. Hau deserve mimi kukulilia. Namshukuru rafiki yangu Zawadi, alinielimisha vizuri. Na angalia sasa, nimepata sehemu yangu, sehemu ambayo nikija nasikia amani kuingia nyumbani kwangu. Hakuna mtu ambaye atanibugudhi, na nina kila kitu changu ambacho nahitaji. Helen, sasa hivi mimi ni kujikaza na kuendelea na maisha yangu. Baadaye nitaomba talaka. Najua jua likimwakia John atanipa tu talaka. Hana mahali pa kukimbilia. Sasa hivi nikimwambia kuhusiana na talaka, atajua tu kuna kitu ambacho nataka kukifanya sicho cha kawaida. Ama naweza kujaribu. Mume wangu, unajua yule mtoto sijui alifikiria kitu gani. Yaani ametuleta sehemu ambapo mume wangu mimi sijawahi kuja wala hujawahi kunitoa sehemu nikasikia amani na furaha namna hii. Yule mtoto amesema tuje mapumziko. Yule mtoto ni kama Mungu amemtuma. Nilikuwa nakwambia wakati wote uende naye taratibu. Hebu angalia mume wangu huyu Sikinde alivyotupa amani. Ametupa amani, anatupenda mume wangu. Amekuja kututafutia sehemu hata ya kupumzika kidogo, na mimi najisikia hata kama nimepona vile. Mume wangu, huyu mtoto inafaa tumkumbatie sana. Ni mtoto ambaye amepitia mazingira magumu na changamoto nyingi, ndio maana yuko hivyo ambavyo yupo, lakini ana uwezo wa kubadilika na kuwa binti mzuri kabisa. Naamini hivyo.
Ni kweli mke wangu, hata mimi nimeliona hilo. Sikinde amekuja kuwa ni baraka katika maisha yangu. Yaani mke wangu, kama sio wewe ningekuta nimemfukuza huko. Unajua Grayson huwaga sipendi ujinga, na ninapokaa na mtoto namweleza hiki akiwa haelewi, huwa anachoka haraka. Lakini mke wangu ulinifundisha namna gani ya kuwa mvumilivu na kuweza kumsikiliza, na ndio maana nilipata hata nguvu za kuweza kumsikia, na leo amefanyika baraka katika maisha yetu. Anatujali. Usijali mke wangu, najua woga wako ni kwamba unafikiri hata Otto siku moja unatamani awe kama Sikinde, atabadilika. Jinsi nilivyomwashia jiko, jua la mifuko, jua la akili na jua la kila mahali, atajifunza kwamba mimi ni baba yake na wewe ni mama yake, tena mzazi. Atakuwa na adabu. Hivi Happy, tunaishi kama tumetengwa na familia. Happy, unajua baba yangu ana pesa. Happy, yaani mimi mtu akinikuta huku atasema ngedere maji. Maisha yangu yamekuwaje mpaka yakafika hapa? Watoto ninao, baba na mama wote wapo. Kwa nini Otto unateseka kiasi hiki? Unajua mtu ambaye alileta mikosi katika kazi hata ambayo unaifanya, sijui alikuwa ananitakia nini mimi. Eti Happy, kwani mimi ni mbaya kiasi hiko wa kupata matatizo yote haya? Tunaishi wapi hapa? Utasema tunaishi tumepigwa na bomu eh? Happy, mimi natamani maisha ya Otto ya zamani yaweze kurudi. Kwa nini nimemruhusu yule Fatuma Kibadule akachukua kila kitu changu wakati wazazi ni wangu? Kwa nini nisizungumze na wazazi wangu niwaambie namna ambavyo ninavyoteseka? Yule mzee labda atasikia uchungu.
Leo katika siku zote we bwana umezungumza jambo la msingi, na walimwengu wanasema usipojifunza utafundishwa. Naona kukosa kwako kazi na kufukuzwa pale nyumbani sasa kumeanza kukuweka akili vizuri. Nilikwambia huyu anayeitwa Sikinde ambaye unasema ni dada yako hana lengo zuri na wewe, kwa sababu angekuwa na lengo zuri na wewe asingemruhusu baba yako akakufukuza nyumbani na kupangishia ile nyumba. Otto, maisha tunayoishi sasa hivi mpenzi wangu ni maisha magumu, maisha ya uchungu, maisha kama tumekataliwa na kila mtu. Hebu niangalie mimi, niko peke yangu, mwanangu mwenyewe hata hawezi kunisaidia. Wewe una ndugu ambao wana kila kitu, lakini hawawezi kukusaidia. Tunaishi kwenye hili jumba ambalo hata halijamalizika. Kweli Otto, ndo maisha tuliyofikia. Rayu, nataka uniambie vile vidonge ambavyo nimeviona ni vya nini? Rayu, mimi mama yako nina akili kuliko mtu mwingine yoyote. Umesikia we mtoto? Na sitaki unidanganye kwa sababu nitakupiga makofi. Niliacha kukupiga, si ndio? Nilivyoacha kukupiga ukaona kama mama ni mjinga vile hana akili. Eh? We mtoto wewe, mbona unatafuta balaa kwa mikono yako miwili? Mbona unalazimisha we mwenyewe kuingia katika matatizo? Eti we mtoto, una laana wewe? Laana ya kwenu unaona sasa inakutafuna. Sikiliza nikwambie, vile vidonge vya kutoa mimba vya kazi gani? Vya kazi gani hivyo vidonge? Eh? We umetoa mimba mwanangu? Umetoa mimba Rayu? Nataka unipe au majibu. Unajua athari za kutoa mimba? Mimi mama yako mzazi sijawahi kutoa mimba, na ndio maana ukazaliwa wewe. Kama umeweza kubeba mimba, ina maana wewe ni
Ha? Mama nawe, vile vidonge tu mama yangu havina kazi yoyote. Mama, kwani wewe, kwa nini kila wakati unakuwa unanisachi mabegi yangu? Mama, vile vidonge havina kazi yoyote eh? Niliviokota tu huko barabarani nikasema mamangu, ngoja nitembee navyo, labda vinaweza vikatusaidia, kwa sababu sisi hapa tulipo ni masikini, hatuna uwezo wowote hata wa kununua dawa. Mama, tunabangaiza, na ndio maana niliona nivichukue. Sikujua kama ni vina kazio. He, Mungu wangu we, ningejua vina kazio basi ningevitupa mama. He jamani, basi mama nivirudishe pale ambapo nimevikuta, kwa sababu mimi sikujua, mimi bado mdogo, sijui kama. Mama nisamee, najua na kitu ambacho unawaza, lakini mama yangu sio mimi, niliokota.
Ng'ombe we, unampigia nani kelele hapa? We mtoto, mimi sio mtoto mdogo ujue. Unasikia? Usije ukaniletea balaa za babu zako na bibi zako huko, sio kwangu mimi. Sikiliza nikwambie Rayu, tena unisikilize kwa makini. Mimi ni mama yako, ni mtu mzima, nimetangulia kuliona jua. Huwezi kunidanganya we mtoto. Unabebaje mimba katika nyumba yako alafu naenda kutoa? Eh? Nataka mguu wangu mguu wako kwa daktari. Nataka nijue vile vidonge ulikuwa unameza vya kazi gani, na kama umebeba mimba nataka umzae huyo mtoto ili akuwe hapa, uanze kuhangaika naye, uone kama utahangaika kama sasa hivi unavyohangaika. Najua wazazi wengi huwaga tunafanya makosa, lakini hayo makosa mimi Mimo sitoyafanya na sitokubali kuyafanya hata mara moja. Nilipopata mimba yako wewe, niliweka matako chini na wazazi wangu waliniachia kila kitu, wakaniambia kwa sababu nimekuwa mtu mzima nilee, na wewe ndivyo nitakavyokufanyia. Utaona dunia itakavyokuwa miguuni mwako na kichwani mwako.
Mama, nisamee mama. Nisamee mama. Ni kweli nilimeza mama, lakini sikujua kama vina shida hiyo. Mama nisamee. Rafiki yangu Mamu aliniagizia akaniambia kwamba ni vidonge vizuri na vitanisaidia mama. Sikuwa tayari kuwa mama katika umri niliokuwa nao. Nilifanya makosa mama. Nisamee mama yangu.
Linda mpenzi wangu, nimekuita hapa ili uje uone ofisi ya mume wako, na sikuwahi kukuleta ofisini kwangu. Nimefungua ofisi yangu mpya kwa sababu nataka na mimi niweze kuendelea mbele zaidi, lakini pia nataka tuende vacation mimi na wewe. Pesa tayari ninayo na kuna watu ambao nilikuwa nimewekeza kwao na bahati nzuri wamenipa pesa yangu. Kwa hiyo Linda, tell me, will you be my wife? Utakubali kuwa mke wangu? Utakubali kuishi na mimi Sam katika maisha yangu yote, eh? Unajua Linda, mimi sitaki kona kona nyingi, nataka niende straight to the point. Hizi mambo za kukunja kunja kunja, nitakuta Linda wangu mtu mwingine ameshamchukua. I want to get married na nataka nikuoe wewe na ni wewe peke yako. Linda, tumeshakuwa watu wazima, hakuna haja ya kusubiri. Nataka ndoa yetu ifanyike ndani ya miezi miwili.
Yes baby, yes. I accept. Naachaje kukubali? Kuolewa ni ndoto na wengi wanatamani kuiota ndoto hiyo. Mpenzi Sam, mimi ni wako na hujawahi kunifurahisha kama leo. Umenifurahisha sana and I'm so proud of you kwa sababu kwanza umeanzisha kitu kizuri, umeanzisha ofisi yako mwenyewe, una uhuru na unajua namna gani ya kuweza kuzifanya kazi kwa sababu umeshafanya kazi kwa muda mrefu. Kwa mimi nafurahi sana. Sam, nimepata a hard worker husband. Hicho ndo kinachonifurahisha zaidi. Na mimi nakuahidi tu ni mapenzi, tena mapenzi moto moto kutoka kwangu mimi Linda. Na nakuahidi kwamba sitokuacha ulie. Every day itakuwa ni siku ya furaha kwetu.
Oya, Sam, sasa mimi ni kidume. Unajua nimekaa muda mrefu sana kwa maisha ya uchungu. Nilikuwa sijui ni muoe nani kwa sababu naona wanawake wengi wana tamaa za hapa na pale. Unajua katika maisha sio kwamba tu unaingia katika ndoa na mtu yoyote. Unaingia na mtu ambaye anakupatia furaha. Unaingia na mtu ambaye mtaweza kuishi naye katika hayo maisha ya ndoa. Sio tu mtu ili mradi mtu. Na ndicho ambacho kilikuwa kinanifanya nazidi kuchelewa. Lakini kwako wewe, mimi nimeona wewe ni mtu sahihi. Kwa hiyo leo umenifurahisha na nikuahidi tu mambo mazuri kwa upande wangu. Nitakuwa mume mwema, mume ambaye atakufanya utabasamu kila wakati, mume ambaye atakufanya wewe kila wakati, hata ninapoenda kazini utamani kuniona kila wakati. Mimi ni gentleman na I promise you, hautolia even a single day. Itakufanya ukawa mwanamke ambaye hata wanawake wengine watakutamani katika maisha ambayo tutaishi.